Wakati mwingine tumekuweko makanisani tunalia kwamba kahaba ameiba mume, tunalia kwamba mume amehamia kwenye mabaa muda mwingi yuko kule, lakini viko vitu wale makahaba wanafanya, wale vimada wanafanya, na hivyo vitu viko ndani ya neno la Mungu ili sisi tujifunze, watu wa Mungu. Tukifanya vitu hivyo itatusaidia kuwatengenezea hao mazingira hao waume zetu kuona furaha, amani na utulivu ndani ya ndoa zao, ndani ya nyumba zetu. Neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 8 linasema wana wa ulimwengu huu katika mambo yao wenyewe wana hekima kuliko wana wa Mungu. Wana wa ulimwengu huu katika mambo yao wenyewe wana hekima kuliko wana wa Mungu. Kwa hiyo sisi tujifunze ili tuweze kuwatengenezea waume zetu mazingira ya kuwapa utulivu, waone kama ndani ya nyumba zao, ndani ya nyumba zetu, ndani ya ndoa zao ndio sehemu ya wao kupata furaha, kupata amani na utulivu. Tunatakiwa tupambane kwa namna hiyo. Sasa kinyume na hawa malaya wanavyofanya, wanapambania kutengeneza amani kwa ajili ya hao wanaume wanapoenda kwenye nyumba zao. Sisi wake tuliomo ndani ya ndoa tuna hali ya kujihesabia haki. Tuna hali ya kujihesabia haki kwamba huyu mwanamume ni lazima atarudi hapa, mimi ndio mke wake na hii ndio nyumba yake, lazima arudi. Kwa hiyo hatutengenezi mazingira yote ambayo ni ya kuvutia ili ajisikie kurudi, ila tunatengeneza kwamba ni lazima atarudi, na asiporudi ni kesi. Sio kwamba akichelewa au akifanya nini, naangalia mazingira ya kuboresha, ila asiporudi ni kesi. Kwa hiyo ile hali ya sense of entitlement ni kitu ambacho huwa hakijengi, huwa hakisaidii. Nimepata nafasi wakati mwingine kuishi kama kiongozi katika makampuni tofauti tofauti.